Hii ni Uhondo TV ikiripoti kutoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na hapa ni katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo bajeti ya Wizara ya Elimu, makadirio ya mapato na matumizi 2022-2023 imekwisha kupitishwa na Bunge kwa takribani, ambapo kiasi cha takribani trilioni 1.4 kimeombwa na wizara hiyo. Baada ya kuweza kupitishwa kwa wizara hiyo, wabunge mbalimbali wameweza kutoa maoni yao juu ya bajeti hiyo ambayo imeweza kupitishwa, lakini zaidi wakizungumza kuhusiana na kauli ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson juu ya uniform za wanafunzi mashuleni.
Labda nianze kuipongeza sana serikali chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa inayofanya kwa sekta ya elimu. Wote mnafahamu jimbo la Ukonga ni moja kati ya majimbo yaliyonufaika na fedha za Uviko. Sisi tulipata madarasa 129 sawa na shilingi bilioni 2.58. Na kama alivyosema pale waziri wa elimu wakati anahitimisha hoja, hata zile ratio za walimu sisi wa mijini tuko juu kuliko wenzetu wengine. Lakini umeona kazi kubwa ambayo Wizara ya Elimu imepanga kwenda kuifanya katika kuboresha elimu kwa maana ya miundombinu, kwa maana ya vifaa na kwa maana ya taaluma yenyewe. Lakini na mitaala ambacho ndio Mheshimiwa Rais aliagiza hapo mwezi wa 4 mwaka jana. Na mimi niseme nimeridhika na wabunge wengi wameridhika. Umeona hata bajeti yenyewe, hata hoja yake imeungwa mkono na wabunge wengi sana, na hata ingekuwa ni amri kama sio kanuni ingepita bila hata kupita vifungu kwa vifungu. Lakini kubwa tuangalie msisitizo aliofanya Mheshimiwa Spika la uniform za wanafunzi. Shule zimekuwa nyingi, wanafunzi wamekuwa wengi, lakini mazingira yanatofautiana. Kwa mfano, yako maeneo kuvaa mashati meupe ni sawa, yako maeneo mengine aina ya udongo uliopo, aina ya mazingira wale wanafunzi, unakuta shati jeupe linageuka rangi, inatengeneza kama uniform tofauti na ilivyokuwa imedhamiriwa. Kwa nadhani umeona Mheshimiwa Spika ameangalia maoni ya wabunge wengi na mwenyewe ameweza kutolea kauli kama kauli ya bunge kwamba serikali iangalie wakati ina design uniform za wanafunzi, basi design uniform ambazo zitakuwa compatible na mazingira yenyewe, ili sisi zikaenda kuwakwamisha wanafunzi katika masomo yao na kuweza kuondoa ile dhana nzima ya kuweza kuwa na lengo la pamoja la kuwa na uniform kwenye shule zao. Niseme tuko Ukonga, tumeendelea kujenga shule. Ile sera ya sekondari moja kila kata tulishamaliza muda mrefu. Na hivi ninavyozungumza pale kata ya Ukonga tunajenga sekondari. Maana wakati mimi nilikuwa diwani wa Ukonga miaka ile ya zamani tulijenga shule ya sekondari ya kata kwenye mtaa Ulongoni. Ile kata iligawanywa vipande viwili. Ikawa kata ya Ukonga na Gongo la Mboto. Kwa kata ya Ukonga imekuwa ina sekondari ya kata. Kwa sasa tunavyozungumza tayari mzabuni amepatikana pale shule ya msingi Amani pale Mzambarauni tunajenga sekondari ya kata. Na kuna zile sekondari za kimkakati, zile moja moja kila jimbo. Sisi Ukonga tumepata mbili. Moja tunajenga Mbondole, moja tunajenga Kitunda. Lakini unavyosikia ajira mpya za walimu na sisi ni wanufaikaji. Lakini yako mambo mengi, elimu bure, zile fedha za capitation zinakuja kwa wakati na wanufaikaji wananufaika kwenye jimbo la Ukonga. Ndio maana nasema pamoja nafasi za kuchangia zilikuwa chache, lakini niseme tu kidhati kwamba mimi kwa jimbo la Ukonga kwa asilimia kubwa sekta ya elimu serikali inafanya vizuri.
Hii ni Uhondo TV, kwa taarifa zaidi endelea kuwa karibu nasi. Mimi ni Emmanuel Shazi, mwenzangu ni Fadhili Komba. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.